Anauliza kwamba ukiingia katika ushia kwa lengo la kutaka kuwasoma, waweza ukaingia ukabaki huko huko. Yaani waweza ukaingia ukabakia huko huko, ukapotea, mlango wa kutoka ukaukosa. Na ndio maana ulama wanapiga vita vikali suala la asiyekuwa na elimu, hasa asiyejua itikadi yake, kuvisoma vitabu vya watu wa bid'a, wakaharamisha kwa kuwa kuna hatari. Al-Imam Nawawi, nyinyi mnamsikia mara nyingi Imam Nawawi Mshafi'i, alisoma kitabu cha Ibn Sina, Avicenna, kinaitwa At-Tibb, kitabu cha utabibu, sio cha itikadi, cha utabibu. Lakini kwa kuwa ni kitabu cha mtu wa bid'a, anasema Imam Nawawi, nilipokisoma kile kitabu adhlama qalbi, kiliutia giza moyo wangu. Na ni kitabu cha udaktari tu cha mtu wa bid'a. Vipi kingekuwa kitabu cha itikadi? Alafu wewe ni nani, una nguvu gani mpaka usome vitabu vya watu wa bid'a? Yaani una elimu gani ambayo yaweza kupambua baina ya haki na batil? Una elimu hiyo? Umesoma kiasi kwamba wanazuoni wanasema wewe waruhusiwa kusoma vitabu hivi. Na huyo anayeruhusiwa kuvisoma ni kwa sababu kuu moja, asome ili awabainishie watu ubaya wa vilivyomo ndani. Basi ameruhusiwa kwa kazi hiyo tu, sio kwa kazi ya kujifariji kwamba niko mdogo na stress, ngoja nisome some. Shughuli yake asome, abainishe bid'a zilizomo ndani yake, awaambie watu jamani, huyu mtu hafai, kitabu chake kimejaa dhalala, upotevu wa kadha. Kinyume na huyo asisome. Na ndio maana pia wanahusiwa watu kwamba unapokwenda kununua vitabu, kuna baadhi ya watu wana kichaa cha kununua vitabu, wana vichaa. Yeye anapokiona hebu kizuri hicho, maudhui nzuri, nipe. Anaokota mahaba wa dabba, wanasema ulama Waarabu. Anaokota kinachoruka na kinachotambaa, anaokota wadudu, anaokota ambacho kitakuja kumdhuru. Alafu kwa kuwa cha Kiswahili kakiacha nyumbani kwake juu ya meza, mke anasoma, mtoto anasoma, anasoma ushia, soma ukadiani, anasoma kadha, kisa ni kiko Kiswahili tu. Usinunue kitabu bila kumuuliza alim, bila kumuuliza sheikh, bila kumuuliza ustadhi. Ustadhi, salamu alaykum, vipi hali? Kuna kitabu hapa kinaitwa kadha wa kadha wa kadha, mtunzi wake kadha wa kadha wa kadha wa kadha, Kazuba. Kazuba, achana naye. Usichukue vitabu vya Kazuba. Kazuba hadha mudil, dalu mudil, potevu, anapoteza watu. Vipo vimejaa. Kuna dua ya kujigeuza simba, ana kitabu cha dua ya kujigeuza simba, Kazuba. Unataka kuwa simba, kachukua kitabu cha Kazuba ili kuwatisha watu. Kuna mtu anakudai, basi kumwambia hakuelewi, kasome kitabu cha Kazuba, fanya ile iliyoandikwa mule. Sasa mtu huyo kazi gani kusoma vitabu vyake? Tumetoa mfano mmoja katika mifano mingi, vitabu vya Kazuba havifai. Sasa wewe ukabeba tu, kuna baadhi ya misikiti vimetupwa chini pale, vimejaa. Yule muuzaji pia naye hajui, yeye auza apate hela tu. Vya Shia auza, vya Bohora auza, hata kahela. Kwa tahadhari masala ya vitabu, si kila kitabu chachukuliwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.